Baby bwana, karibu sana.
Asante.
Karibu sana bwana. Jisikie nyumbani bwana, karibu.
Haya.
Pole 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 mama, pole. Ah, jamani.
Kwa hapa ndo kwako.
Eh.
Sasa siku zote hizo mbona hujaniambia kama unaishi sehemu nzuri kama hii jamani?
Ah, sasa unajua hivi vitu vinahitaji muda, na mimi nilikuwa nakutegea nikasema huyu haina haja ya kwenda naye haraka haraka, na kwa sababu mimi niko serious, ndio maana nikasema sina haja sio kupapatika sijui nini, ngoja kwanza nimpigie mdogo mdogo. Lakini mpaka leo umepafahamu kabisa na hapa bwana ndio nyumbani. Jisikie huru.
Ah, nimejisikia huru.
Jisikie huru, jisikie huru kabisa.
Haya.
Na kwa sababu mimi kama nilivyokuambia, sina haja sasa kurudia tena au kupromise vitu vingi. Yaani nitategemea tu na wewe utarespondije, utafanyaje, yani utakaje kaje. Lakini mimi lengo langu ni lile lile tu, nije kukuchukua uje kuwa mama watoto wangu. Na kama unapopaona hapa mimi naishi mwenyewe.
Pakubwa, yani pazuri hadi la TV kubwa, smart ile.
Smart TV, kila kitu kabisa.
Pambe.
Jisikie huru basi.
Haya. Umejipata kweli.
Unaona eh? Na mimi nafurahi, unajua si mtoto mzuri bwana kama wewe, sasa nitafanyaje? Sehemu kama hii ukikaa unaimiliki, mimi lazima ninenepe tu. Yaani wataanza kuniita white sasa hivi, rangi itabadilika.
Ah, kwa hiyo na mimi nitakuwa mwenye nyumba tena.
Hivyo vitu vinawezekana, wala hata usijali. Ni mambo tu ya kukaa na kuzungumza na kuplay part yako basi.
Haya baby.
Yeah. Yaani kitoto kimenisumbua hichi.
Jali bana.
Kione.
Sasa unaenda wapi?
Naingia chumbani mara moja, nachukua chaja hapo.
Haya.
Sawa.
Ni huyu kaka yuko vizuri. Cheki TV. Hey, kamwanga pambe. Shuzi ya kujistafu kwenye vipazia pazia hapa tunajistafu kwenye masofa. Hey, watanikoma leo huko Facebook, sijui wapi. Mbona mwana wa TV? Amempata bwana na TV. TV, bonge la TV. Cheki viti. Hatari. Hapa ni sebuleni tu bado chumbani. Utaniambia nini? Yaani huyo mwanaume hata akitaka nitumie tu aniache naenda kumloga. Wewe usiniambie mimi. Bahati haijirudii. Hai, nitulie mimi niendelee kujisnap. Halo. Mambo ya sabufa ya nini? Nyama. TV sasa ilivyokuwa kubwa. Kuna external. Mambo ya movie kama zote. Mbona hata nikoma sitoki ndani dadi. Kina chumvi. Mungu mwingi. Mwanaume nimepata. Simu sijui Coca-Cola. Tutajua. Hey, hamna kutoa uchafu wa masikio na njiti za viberiti. Mary mie Mungu anipe nini? Labda nipe donda niuguze. Ha. Hey, sitaki kuamini. Muda sitoki. Ha. Nilikuwa anajua labda ananitumia siku moja. Atajua ajue. Yaani kama alikuwa sijui anataka kunitumia mara moja aniache. Baba hapa amesanda. Mimi nitamwendea kwa waganga wa kila aina anaojua yeye. Tumepata bahati kupata mwanaume mshikilie. Tumechoka kudate na mabodaboda madalali. Wewe bodaboda anaweza akawa anaita ya umeme ya kuchemsha maji. Hapa ndo nimefika. Vitu vyote hivi hapo iko bachelor. Akinipata mke wake ndani, si ndo atajaza nyumba kwanza nahisi sana nyumba kubwa. Wewe. Nitake nini mimi saizi hapa? Kwa raha zangu.
Nini unajishtukia nini? Hiyo simu yako ni matumizi ya nini?
Umenipigia bwana?
Nimekupigia mara ngapi? Mbona unanifanyia hivyo lakini?
Mtandao mimi hamna simu yako iliyoingia huko.
Yaani mimi nimepiga simu hazipatikani, simu hazitoki.
Simu si hapa nayo hapa.
Alafu mimi nakuja hapa unachezea simu.
Vipi ndio umerudi?
Kwani unione au?
Kwa hiyo unataka uende mtaani au?
Twende nyumbani nipeleke, nimechoka.
Sikilizia basi nifuate hivi change afu naenda au?
Hey!
Jamani. Yaani mimi nimechoka eti nikae hapa nikusikilizie wewe.
Dakika moja nisikilizie hapa kwanza, nifuate hivi change afu naondoka.
Yaani mimi nikae hapa nikusubiri wewe.
Dakika moja, si nimeshakwambia, mbona usikilizi?
Ah. Chora chini ubandura, nikuta nyumbani, kwani mimi sipajui?
Sikia sasa, ona. Dakika moja nafuata change pale nakuja. Wewe.
Toka.
Kwa kweli nimefurahi.
Kweli.
Yaani hivi na wewe mtoto mbona unaonekana na ni mdogo mdogo lakini mambo yako ya kikubwa.
Mbamba wa reli treni inapita.
Yaani wewe unadanganya maana hapa niko mwepesi kama tishu.
Hamna.
Kione ila jua hichi.
Usiniambie hivyo bana. Ii, naona aibu bana.
Aibu. Hapo na umeninyosha.
Usijali, mimi si ndio nishakuwa kwako.
Cheki. Huyu migusa hivyo ndo unanichanganya.
Sasa nimguse nani?
Yaani hapa niko hivi, yani nitarudia.
Wewe hapa unaruhusiwa, unarudia hata mara 8. Mimi ndo nishakuwa wako wako baba.
Unaniguruga. Yaani mimi kusema ukweli na kiwanja kile nitakibadilisha jina.
We.
Torabeka kitakuwa cha kwako. Hiki kitoto kina pozi fulani, yani hivi kipozipozi hivi kitoto sio kitoto hiki.
Usijali bana baby.
Sawa.
Alafu baby, si unaniona hapa nywele zangu zimekaa rafu.
Ndio mke wangu. Ndio naziona.
Mimi nataka nisuke, nipendeze. Si unaona sasa hivi nimekuwa na mtu anayejielewa na mimi nataka niwe smart.
Ni kweli uko sahihi.
Nataka nisuke hapa nywele za Zuchu.
Haina shida, haina shida, haina shida.
Nipendeze. Alafu si unaona kucha zangu zimetoka, zimebanduka banduka.
Ndio.
Kwa hiyo nataka nini, nibandike kucha nyingine.
Sawa.
Alafu baby, unajua mama anaumwa, ni mgonjwa mgonjwa.
Mama.
Sasa dawa zake zimeisha. Alafu hataki kukaa muda mrefu bila kupata dawa nyingine, maana huwaga anazidiwa, alafu hali yake ikiwa mbaya sana sio vizuri. Kwa hiyo inafaa tumnunulie dawa zingine. Sasa cha mwisho. Nani tena huyo anatusumbua?
Achana, achana, achana.
Cha mwisho.
Ndio.
Baby, nyumbani hatuna msosi. Kwa hiyo, ungeninunulia tu hata mchele kilo 15, labda maharage, unga, sukari, mafuta, labda ndoo kubwa.
Chakula.
Yaani ingetosha kabisa, ingetusukuma sukuma siku ngapi hizi. Unajua nyumbani familia kubwa, afu mimi ndo wa kwanza nategemea. Kwa hiyo hapo ungekuwa umetusaidia saidia kusukuma siku. Nani tena wewe upokelee?
Achana naye huyu, anataka niombee hela saizi hana hata cha maana hapa. Kwa hiyo sasa umeniambia nini na nini?
Yaani hapa baby, cha msingi kwenye kwanza hapa ningeanza kwanza kwenda saluni. Nitengeneze nywele na kucha, alafu ndo niunganishe sokoni nikanunue hivyo vitu. Au utanipeleka mpenzi wangu kaninunulie.
Kwa sababu unajua mimi yani hapa ulichonichanganya kusema kweli mpaka mwenye huyu naye ana hata jipya.
Nani tena jamani? Mpokelee.
Acha ana jipya. Unajua mimi nimekuelewa vitu ulivyoniambia. Lakini
Jamani, nani tena akija kuharibu starehe za watu?
mbona kama hii ngongongo ipo serious sana.
Serious vipi? Hivi mtu anagongaje nyumbani kwa mtu kwa nguvu hivi?
Yule nani? Yule atakuwa nani huyu?
Au ndio alikuwa anakupigia?
Hata sijui ya kwanza hata alikuwa anapiga nani, lakini yaani mimi naona kashani nani?
Jamani, hivi baby mtu anagongaje nyumbani kwako? Unadaiwa kodi?
Huyu hapa upajui hapa mtu anajua filosofi za hapa.
Hapana, hata kama mtu unalipa kodi yako, unaishi maisha yako, mtu hawezi kukugongea mlango hivyo.
Sasa taratibu usipayuke.
Wewe bibi, kama wanakupanda kichwani hapo umepata mke mtetezi. Kama unamuogopa niambie mimi nikamchamba. Hey, baby.
Ngoja ngoja tulia. Usitoke kwanza nani, subiri.
Mwambie akuheshimu bana. Sasa Hivi una mke wasikuzoee kabisa yani. Hi? Huyu mtu unagonga mlango wa mtu kama unataka kuvunja ni vipi?
Yaani kwangu mimi nagonga masaa mawili. Kweli hii ni hivi inaniingia akilini kweli ninavyokaa hapa. Wewe ni nani kwa humu jamani? Eh? Toba.
Mbona ghafla ghafla jamani, imekuwaje tena?
Mimi tena ghafla au nikuulize wewe ghafla? Wewe taratibu ipi unanipangia kuongea hata kodi nimelipia?
Taratibu, taratibu. Dada yangu, mbona mambo mbona yanazungumzika?
Msogee huko nanuka janaba tu hapo.
Hivi vitu unajua nani havina haja sijui. Haya mambo yanazungumzika dadangu, taratibu. Ehe, niambie umetokea wapi? Kusini, mashariki, magharibi?
Nini tena? Eh? Hivi kaka unajitambua wewe? Alikupa funguo zangu nani?
Dada basi taratibu, dada.
Aliyekupa funguo zangu za nyumba nani?
Dada taratibu, nimekwambia taratibu. Mbona papalika papalika kabisa la kutoka nani sijui wapi?
Wewe, wewe, wewe.
Hebu kwanza nielekeze kwa sababu unajua mimi hapa kuna mtu nani sasa ndio maana
Hivi unajitambua wewe? Hivi unajielewa? Sogea huko.
dada unaharibu wewe. Unaharibu.
Usinishike, sogea, sogea.
Yaani ndio maana mimi nakwambia taratibu, tutakuja tutaelewana. Yaani
Jamani baby.
Kumekucha, kumekucha, kumekucha.
Kwa baby. Kumbe baby una mke?
Wewe, kwa hiyo ulimwambia kwamba mimi ni mke wako?
mimi najulia wapi haya mambo?
Sogea huko.
Ah, kwa hiyo kumbe wewe sio mke wake. Kilichokuleta hapa kitu gani? Kinachokufanya utupigie kelele watu tushindwe kupumzika huko ndani ni nini? Unagonga mlango, unabamiza mlango kama mwenye nyumba anadai kodi ya mwaka mzima. Ni nini dadangu? Wewe kama umeshaachwa umeachwa. Sasa hivi mimi ndio mama mwenye nyumba, mmiliki wa mume na vitu vyake ndani huko.
Vitu vyake ndani alivyovibeba ndani ndio vitu vyake ndani. Hivi unajua hapa ni kwa nani? Au unaongea tu?
Kwa bebi wangu.
Kumekucha.
Eh.
Mie huyu.
Nini? Nenda rudi ulipotoka dada. Hem, tuache bibi tuende zetu ndani.
Wewe dada, sikia nikwambie. Wewe ni mwanamke mwenzangu. Yaani mpaka nakuonea huruma. Kwa hiyo hapo ndani kakuingiza ndani kakukopa. Ah, sema hapo ndani kwake. Ndani kwangu. Huyu hapa ni boda boda mwenzie na mume wangu.
Mwanangu umenikimbiza kinyama, maana nikasema huyu mwamba nikimkosa basi hapa picha limeisha, maandishi yanaenda juu.
Basi unajua sielewi hapa hesabu yenyewe haijatimia kama kawaida.
Vipi kwanza fresh? Da mwanangu, yani unavyoniona hapa, mzee mwenzako sielewi, nimevurugwa.
Vipi umebeba chuma au?
Nibiwe chuma wapi mwanangu? Nibiwe chuma si gereji pale na siku kama ya tatu hivi imezingua pistoni.
Tatizo?
Sasa hapa sema nini, nina kipengele kimoja. Yaani kila nikijaribu kukisolve naona kimekaa vibaya.
Cha.
Yaani kuna yule mtoto pale chini pale kwa makisoda kwa chini.
Ah, yule demu.
Ehe, yule anataka kishepu ndo huyo huyo kaingia kingi.
Kaue.
Ya, sasa naendaje kuuaje? Tulia basi, mbona una haraka haraka? Kwani nataka tatizo kuua? Yaani kwamba yule mtoto kaingia kingi afu mazingira yangu ndo sielewi. Alafu mwisho wa siku ni kwamba mtoto ananiambiaje, uko wapi? Mimi nataka kuja. Sasa ni hapa akili yangu ilikuwa nimemtafuta nani pale, yani azima hata 10,000 niende nikaue. Mwanangu naye kanambia katoka hayupo.
Da.
Sasa nikasema basi kwa vipi, ngoja nikatafute mwanangu Dula. Najua Dula ndo anisimamie hichi kipengele chote. Kisha sasa mimi kilichonileta hapa. Nipe hata pikipiki niunge mimi nipate hiyo miteni dakika 2.
Sasa mwanangu mimi da. Yaani hesabu yenyewe haijakamilika hapa, ndio maana unaona hata nimekuaisha ile uhai.
Unanipinga, unanipinga.
Hamna, sikiliza sasa nikupange hapa, labda wewe cha kukusaidia nikusaidie geto, maana mama mtu pale ametoka.
Eh. Hapo ndo umetisha. Sasa kumbe mama mtu hayupo.
Hayupo, ameenda vikoba. Ila sasa ukienda pale uzingatie usafi afu usichelewe, maana anaweza karudi muda wote.
Sasa mwanangu mimi hapo nakufelisha vipi rafiki yangu, na kati movie yenyewe ndo sterling, mimi nitakufelisha vipi?
Baridi usije ukaniangusha, sasa zingatia muda, ukija akikuta pale itakuwa ile imeawisha.
Basi usitangaze, limeisha hilo. Oya, ngoja ni oya mwanangu, sheria mwanangu, poa.
Baridi hamna noma.
Kumbe nimetoka mmepeana nyumba yangu ili mfanyie uchafu wenu. Ndani nimefanya usafi ndio kama mlivyotoka hivi kwa wazi mnanijia. Eh? Mnapiga piga kelele. Mimi napiga kelele hapa kwangu. Mimi.
Jamani. Hebu ongea kitu basi, usikae kama chizi.
Ongea wewe.
Mimi niseme nini?
Kwa hiyo hapa sio kwako.
Mimi na masuala ya kwangu mimi wapi na wapi?
Kwa hiyo mimi umenikopa.
Najulia wapi mimi na wewe? Mimi hivyo vitu na mimi wapi na wapi?
Shilingi 150 hana. Kama unavyomuona vitu vyake vya ndani ni
Ya nini? Ya nini? Mimi mambo ya hela na mimi ya nini?
Wewe.
Kwani hapa niko wapi? Yaani naona tu mnanishtukiza. Nafanya nini mimi hapa? Nishikeni mimi kabla sijaanza kukimbia. Hapa niko wapi? Mbona mniambii? Mnanichanganya hapa wapi? Eh? Huku ndo kwa kutokea?
haya, shoga yangu, pata mzigo wako. Toka! Toka kwangu. Shika na matakataka yako umeyasahau hapa.